Tunaambiwa Job mshahara utata Yanga ni kwamba tu Yanga haitaki utani kabisa baada ya kuona Fei Toto akiwakimbia mchana kweupe, imeanza kuboresha mkataba ya nyota wake kuhakikisha hawang'oki Jangwani, na raundi hii wametua kwa beki Kisiki Dickson Job. Taarifa kutoka ndani ya Yanga zinaeleza mabosi wa chama hilo wamempa mkataba mpya Job, lakini bado hajasaini, na sababu beki huyo ni kupata ofa kubwa za zaidi kutoka kwa watani wao Jari Simba na pia Azam FC na timu kutoka Uarabuni. Pia inadaiwa Yanga imempa Job mkataba mpya wa miaka 2 ambao atalipwa karibu mara mbili ya mshahara aliokuwa anaupata, na sasa atakuwa anapata shilingi milioni 4, kitu ambacho Job bado hajakubali. Mimi nitamatisha hapo, niseme sina la ziada. Langu jina Liswale, ukinitalimshana pia utakuwa hujakosea. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umesubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, basi kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Asante, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Hii ni Talent TV. Bye bye.